Tumia fagio kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kuondoa vifungo ambavyo vinakurudisha nyuma kwenye maisha yako. Leo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza kutumia njia hii kwa wewe ambaye unapitia changamoto kubwa sana ya vifungo, changamoto sana ya nuksi na mikosi kwenye maisha yako. Unahisi mambo yako hayaendi, pia unahisi kuna watu wanaweza kana wakawa wamekufanyia vitu vibaya, wamekuloga, wamekuachia laana, wamekupa nuksi na vitu vingine kama hivyo. Pia unaweza kutumia njia hii na ikakusaidia sana. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo, na namna gani unaweza kuondoa vitu hivyo kwa kutumia fagio. Kwanza kabisa unatakiwa kununua fagio, na fagio hilo ni lazima liwe fagio ambalo ni jipya. Yaani hutakiwi kutumia fagio ambalo tayari unalo, ambalo tayari umeshalitumia. Hakikisha fagio ambalo unalizungumzia hapa liwe jipya, umetoka umekwenda kulinunua jipya, na fagio hili halitaki fagio la plastiki. Hakikisha ni fagio la chelewa au la design nyingine, lakini sio haya mafagio ya plastiki. Pia baada ya hapo, utakapokuwa umeshanunua fagio lako, hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuamka siku hiyo. Yaani asubuhi uwe umeamka mapema, uwe umeamka wa kwanza, umekuwa wa kwanza kufungua mlango, umekuwa wa kwanza kutoka nje, huku ukiwa na lile fagio lako. Kabla watu wengine hawajaamka, hawajaanza kwenda kwenye shughuli zao, kabla watu hawajapita pita, yani wewe ndio umeamka tu wa kwanza. Chukua fagio lako, toka nje kwenye uwanja wako, anza kufagia. Yaani fagia, safisha uwanja kama unavyofagia siku nyingine zozote tu, safisha ule uwanja kwa kutumia lile fagio lako ambalo ni jipya. Kisha baada ya hapo utakapokuwa umefagia vizuri, umemaliza kufagia, kinachotakiwa baada ya hapo utatakiwa uchukue lile fagio lako ambalo umefagilia ule uwanja, kisha utatakiwa kulichoma. Yaani washa moto, choma lile fagio. Lichome moto lile fagio liwake mpaka liwe majivu kabisa. Hakikisha lile fagio limeisha. Pia hii njia unaweza kuitumia kwa wale ambao pia unahisi kuna watu wanakufanyia vitu vibaya kwenye uwanja wako, wanakuloga, au kuna watu wabaya wanakuja kwenye ile eneo kulichezea. Pia unaweza kutumia hii njia. Lakini utakapokuwa umemaliza kulichoma lile fagio mpaka limekuwa majivu kabisa, basi utatakiwa uchukue majivu na kuyaweka kwenye kiganja chako cha mkono wa kulia. Kisha utaanza kwa kunuia huku ukiwa unapuliza yale majivu. Yaani unanuia huku ukiwa kama unayapuliza yale majivu yanapeperuka na upepo. Kwa kunuia kwamba kama kuna mtu yote ananifanyia kitu kibaya au ananifanyia mambo mabaya yanayonikwamisha, yanayonirudisha nyuma, yanayofanya mimi nisifanikiwe, yanayoniletea laana, yanayoniletea nuksi, mikosi, yanafanya mambo yangu hayawi mazuri, yanafanya watu wanichukie, watu wasinipende, yanasababisha maisha yangu yanarudi nyuma, hayaendi mbele, wananifanyia vitu vibaya, familia yangu haiwi vizuri, maradhi yanajaa kwenye familia yangu. Basi unanuia vile vitu vyote ambavyo ni vibaya ambavyo unahisi watu wanakufanyia, au watu wanakuloga, watu wanakufanyia vitu vyote vikupate kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Basi unanuia vitu vyote huku ukiwa unapuliza yale majivu yanapeperuka. Yaani unapuliza kwenye yale majivu kwenye mkono wako, kama unapuliza huku ukiwa unaendelea kunuia taratibu taratibu. Nuia, hakikisha manuizi yako yote kabisa yanaisha. Kisha hapo utakuwa umemaliza zoezi lako hili la kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, vitu vibaya watu wanakufanyia nuksi, mikosi na kuambatana na wewe, vifungo, laana zote zitaondoka kwenye maisha yako kwa kutumia njia hii ya fagio. Nimesema hakikisha fagio hilo linakuwa fagio jipya. Na baada ya hapo unaweza sasa kutumia dawa zako tu za kawaida za kusafisha mwili wako baada ya kuwa umeshafanya hili zoezi la kufagia. Na pia kwa wale ambao wanahitaji dawa za kusafisha mwili, kusafisha nyota, pia tunazo ambazo namba nitaweka hapo chini kwa yote ambaye atakuwa na uhitaji kusafisha nyota, kusafisha mwili, kuondoa nuksi, mikosi kwa kutumia dawa zetu za kuoga, pia namba ziko hapo chini. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.